Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo hii lina kichwa cha habari kinachosema kutafuta na kulinda heshima. Yaani heshima lazima uitafute, lakini ukishaitafuta sasa unatakiwa uilinde. Watu wengi hutafuta kuheshimiwa na watu, na wanapoheshimiwa wanashindwa kutunza heshima yao. Wapo wanaweza kulinda heshima kwa muda mrefu na wengine muda mfupi, lakini heshima yenye thamani kuliko zote nayo ni ya kumtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiheshimiwa na binadamu wenzako sawa, ukiheshimiwa na mwenyekiti wa mtaa, ukiheshimiwa na kiongozi yoyote sawa, lakini hiyo haitoshi. Unaweza kuheshimiwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ukaheshimiwa hata na kiongozi wa nchi, lakini hiyo haitoshi. Kuna kuheshimiwa na Mungu. Haleluya. Tuangalie katika Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 26. Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Haleluya. Hebu tuangalie neno hili, mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hiyo kuna watu wanamtumikia lakini hawamfuati. Unaweza kumtumikia lakini usimfuate, na hao ndio wameitwa wachungaji wa mshahara, sio wachungaji wa kondoo. Lakini mchungaji wa kondoo anamtumikia Mungu na anamfuata Mungu. Kumfuata maana yake ni kufanya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Wako watu wanamtumikia lakini wanafanya mapenzi yao. Hapa tumesoma kuwa kumtumikia Mungu hakutoshi. Pamoja na kumtumikia Mungu, lakini unatakiwa kumfuata. Wapendwa, unapomtumikia Mungu halafu hutoi hukumu ya haki, wewe humfuati. Unapomtumikia Mungu lakini una tabia ya kubagua watu, huyu ni wa hapa, huyu ni wa kundi hili, huyu ni wa kabila hili, wewe humfuati. Kumtumikia ni rahisi, kwani mtu yoyote anaweza kumtumikia Mungu. Kazi ngumu ni kumfuata, kazi ngumu ni kufanya mapenzi yake, kazi ngumu ni kwenda katika njia zake. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana, tusaidie sana. Kumfuata ni kufanya mapenzi yake katika utumishi wako. Wapendwa, kuvaa silaha za Kristo ni jambo muhimu sana ambazo tunazipata katika kitabu cha Efeso sura 6 mstari wa 11, pale anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Wapendwa, ukitaka kumtumikia Mungu, hizi silaha usiziache mbali. Kama unamtumikia na kumfuata, wapendwa, silaha hizi tumezirudia mara nyingi, acha tuzirudie tena. Kweli viunoni, dirii ya haki kifuani, kufungiwa miguu tayari wa injili ya amani, ngao ya imani, chepeo ya wokovu, upanga wa Roho. Wapendwa, ndipo kwa sala zote na maombi. Baada ya silaha hizo, tena hutakiwi kuchukua silaha moja, ni silaha zote. Kama ni msema ukweli, lakini lazima uwe mtenda haki. Ukiwa mtenda haki peke yake na husemi kweli, wewe humfuati Yesu. Lakini kufungia utayari wa injili, je, unajifunza ili wafundishe watu au umetosheka? Wako watumishi wa Mungu wametosheka, hawana haja ya kujifunza tena, na hii ni shida. Matokeo yake wamefundisha matango mwitu, wamefundisha vitu ambavyo sivyo, kwa sababu hawataki kujifunza. Wapendwa, baada ya kushika kufungia utayari wa injili, basi ngao ya imani. Mtumishi huyu anatakiwa awe na imani, lakini chepeo ya wokovu, wokovu wa kweli kweli, lakini upanga wa Roho huwe unaweza kuapply, huwe unaweza kutoa upanga unaokata kuwili. Ndipo kwa sala zote na maombi. Wapendwa, silaha hizi hazifanyi kazi bila sala na maombi. Wapendwa, silaha hizi ndizo hutusaidia kulinda heshima. Heshima tunaweza tukailinda kwa kutumia silaha hizi tulizotafuta kwa juhudi kubwa. Silaha hizi ni kwa mfano wa mavazi ya kivita aliyovikwa Daudi alipokuwa anakwenda kumkabili Goliati. Mavazi yale alishindwa kuyatumia, badala yake akamwendea na silaha za ulimwengu wa roho. Haleluya! Silaha zisizoonekana kwa macho ya nyama, na hizo ni zenye uwezo wa ajabu sana. Kwa kuwa adui yetu ni shetani, kwa mfano wa Goliati. Wapendwa, maombi ni ya muhimu sana. Hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 36. Daudi kwa kutumia imani aliyokuwa nayo, hapa anasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Hebu angalia wivu wa kazi ya Mungu aliokuwa nao kijana huyu. Anasema nimemuua simba na dubu. Wapendwa, simba na dubu katika ulimwengu wa roho ni upinzani wa namna yoyote unaweza kupata katika kazi ya Mungu. Lakini kazi ya Mungu huwezi kuwashinda simba na dubu kama hujaomba. Maanake uwe na silaha zile afu uingie kwenye maombi. Ndio maana mara nyingine nasema maombi sio silaha.
Usiendi kwenye maombi, lakini kwanza uwe na silaha hizo, ndipo uingie kwenye maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndio silaha zinazoweza kutusaidia ambazo tunazipata kwa gharama kubwa na zinatupa heshima na Mungu aliye hai. Sio sawa sawa wapendwa, kuheshimiwa na Mungu sio sawa na kuheshimiwa na mtendaji wa kata. Sio sawa na kuheshimiwa na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Katika silaha sita za Mkristo kuna silaha ambayo Mungu wetu huwaheshimu sana wanaoitendea kazi, nayo ni silaha ya tatu. Wapendwa, hii silaha ya tatu wale wanaoitendea kazi Mungu wetu anawaheshimu sana. Hii silaha ya tatu, utayari tupatao kwa ajili ya amani, ndiyo inayothibitisha agizo kuu, na hao ndio wanaoheshimika, watu ambao kazi yao ni kusema maneno ya uzima, kumwaga cheche za Roho Mtakatifu, kuambia watu, kuapply upanga wa Roho, kutumia neno kuambia watu. Wapendwa, huwezi kutumia neno kama hutaki kujifunza. Lazima uwe mwanafunzi ili ufundishe. Ukikoma kufundisha umekoma kujifunza, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza. Kwa hiyo silaha hii watu wengi wameisahau. Wako watu ni Wakristo wa muda mrefu, lakini yale waliokuwa wanayajua miaka 10 iliyopita mpaka leo wanajua yale yale. Lakini tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi. Wapendwa, Matendo ya Mitume 1:8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akija kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ndugu zangu, kuwa shahidi. Hebu ngoja tushughulikie neno shahidi. Wapendwa, shahidi hata wakati wa kesi ni mtu muhimu sana. Ni mtu ambaye ni evident, aliona tukio lile. Ndio maana mara nyingine watu wakipeleka ushahidi wa uongo wanafungwa wao wenyewe. Lakini shahidi hapa anasema muwe mashahidi. Wapendwa, kuwa shahidi wa Yesu si jambo rahisi, wapendwa. Sio kula na kunywa. Kuwa shahidi wa Yesu sio kwenda kanisani na kutoka, sio kusikiliza neno na kukunguta vumbi Biblia yako Jumapili kwenda kanisani. Hapana. Wapendwa, nimekuwa nikishangaa watu. Utakuta watu wengi binti zao au vijana wao wakioa na kuolewa wanafanya vizuri. Zawadi wanayompa binti yake au kijana wake, anampa Biblia na kukabidhi hii Biblia, hii ni zawadi ambayo ninakukabidhi, itakusaidia maishani. Wapendwa, anamkabidhi Biblia mwanaye, ye mwenyewe haisomi, anayo nyumbani kwake, hasomi Biblia, lakini anachukua Biblia anamkabidhi mtu tena mbele za watu. Na mara nyingi inapotolewa mbele za watu, watu wanasema kweli huyu anapenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasomi Biblia hata siku moja. Hasomi Biblia kabisa. Lakini anasema, anakwenda kunyenyekea kabisa. Hii Biblia ina maneno ya Mungu, ina maneno ya mzee. Yaani imekuwa ni kama ngonjera tu. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Sikatai kwamba usimpe mwanao Biblia, lakini je, unaisoma? Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na kuokoka, wapendwa, kuna kuongoka. Yaani kinachotangulia huwa ni kuokoka. Na kuokoka huwa ni dakika chache. Baada ya kuongozwa kwa sala ya toba tayari umeokoka, lakini unatakiwa sasa kuongoka. Kuongoka, wapendwa, ni kukulia wokovu, ni kujifunza neno la Mungu, ni kutafuta kukua kama Paulo anavyosema, kutafuta kuyajua mengi. Ni jambo ambalo Wakristo wengi wamesahau, lakini kuongoka is a process, ni mchakato. Lakini kuokoka ni kufumba na kufumbua. Israeli wakati wanatoka Misri, baada ya kupewa ruhusa, haikuchukua dakika 20 kuondoka pale pale kwenye eneo lile la Goshen. Haikuchukua muda, kama dakika 10 au 15 walikuwa wameshaondoka wote pale. Lakini pale waliokoka, lakini wameongoka wakiwa jangwani. Haleluya. Huko ndiko walikutana mikiriti na misukosuko, kama ile inaweza kumpata mtu akikata shauri kuwa Mkristo. Unakata shauri leo kuwa Mkristo, halafu misukosuko inaanza. Unatakiwa upate misukosuko mingi, unatakiwa ujifunze kumjua huyo Yesu ili uweze kusimama kwa miguu miwili ya imani. Wapendwa, tena sehemu nyingine Bwana Yesu anamwambia Petro, nasubiri utakapoongoka uwaimarishe wenzako. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Katika Waefeso sura 1 mstari wa 14 tumeambiwa Roho Mtakatifu ni arabuni, Roho Mtakatifu ni rehani, ni kitu tulichoazima. Kwa hiyo ili upate heshima ni kumshika sawasawa huyo Roho Mtakatifu, usiache sehemu ile Biblia inasema ndiye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa na utukufu wake. Arabuni ndiyo amana yetu. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, usipomtunza Roho Mtakatifu anaondoka, kwani ni amana. Katika Biblia tunasoma habari za mtumishi wa Mungu Eli na wanaye walishindwa kumtunza Roho Mtakatifu na kulinda heshima. Tukiangalia katika Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 30b, Biblia inasema, lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, nao na wao wanaonidharau tena watahesabiwa si kitu. Wapendwa, ina maana ukimheshimu Mungu atakuheshimu, lakini ukimdharau atakuhesabu si kitu. Wapendwa, jambo hili lilitokea kwa mtumishi wa Mungu Eli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari 29 mpaka 33 utasoma nyumbani kwako. Lakini Mungu anasema alichagua nyumba ya Eli wapatikane makuhani kutoka ndani ya nyumba ya Eli, lakini watoto wa Eli wakaenda kinyume na mpango wa Mungu, ndipo hasira ya Bwana ikawaangukia. Hasira ya Bwana ikawaangukia. Ndugu zangu, ukifuatilia yale maandiko anasema hatapatikana mzee katika nyumba ya Eli. Nilisema kwamba nitapata watumishi kutoka kwao, lakini maneno yangu yale na yapotelee mbali, sitapata mtumishi tena. Ndugu zangu, ukitunza heshima utaheshimiwa. Wapendwa, kuheshimiwa na Mungu si jambo la kawaida wala si jambo dogo. Lakini kwa nini usitafute kuheshimiwa na Mungu? Ndugu zangu, hadi Mungu anasema watu wote wa nyumba ya Eli watakufa wakiwa vijana. Ndio tunaona hata Hofni na Finehasi alikufa akiwa vijana wadogo. Na hivi ndivyo ilivyo hadi leo. Mungu wetu atawaheshimu wao wanaomheshimu, wasiomheshimu naye atawadharau, tena atawahesabu kuwa si kitu. Ndugu yangu mpendwa, usije ukafika mahali ukawa si kitu mbele za Mungu. Mungu akubariki kwa fundisho hili leo. Amen.